Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuchangia haya maoni ya kamati ya PSC. Mheshimiwa Spika, kwanza nikushukuru wewe mwenyewe kwa hii miaka mitano inayoisha, na kwa kweli wakati fulani kwa tunakuombea, na kuna kipindi ulipopelekwa India mimi nikawa nalala usingizi naumwa sana, lakini tulikuombea ukafika ulikofika, na Mungu akusaidie mpaka kwenye bunge litakalokuja na uendelee kuwepo. Niombee viongozi wote waliopo, na kusema kweli nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa msimamo wake wa kutuokoa katika janga hili la corona. Msimamo tu wa kutoa hofu tu umetusababisha watu wengi wawe na uzima wa milele, kwa sababu hofu ilikuwa kubwa sana. Sasa niombe tu, ni kitu ambacho nimekiona kwenye mahospitalini hapa nilipokuwa napita pita, niombe Wizara wa Afya ituambie, maana sasa inaonekana watu wanaogopa zaidi jeneza la maiti wa corona kuliko watu wenyewe kujikinga. Sasa watu wanakokwenda watuambie maiti ya corona ina ugonjwa wa corona au inakuwaje, ili tuweze kujua kwamba tulipokuwa tunazika sasa uangalifu uko wapi, uko kwenye jeneza au uko kwenye watu ambao tunazika watu, ili tuweze kujua kinachoendelea huko mbele, ili watu waweze kuwa na kuzika watu wao kama Mheshimiwa Rais alisema kwa heshima. Mheshimiwa Spika, nilikuwa naangalia hapa matatizo yaliyoko kwenye makusanyo ya TRA. Sasa huwa najiuliza, kwa mfano ukiangalia TRA yale madeni, madai ya mashauri wanayosema ni bilioni 84.6. Haya madai ukiangalia vitabu vyote vya bajeti, nitoka nimeingia bungeni hapa naliona madai, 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 madai. Siku moja niuliza mtaalamu mmoja wa TRA, ananiambia kwamba wakati fulani madai haya yanakuwepo kwa sababu hakuna bodi ya kushughulikia madai hayo. Wenye viti wa kamati hizo za madai unakuta hawapo. Sasa najiuliza, kama wananchi wa kawaida wa ushirika wa kila hela TAKUKURU iko pale inakusanya hela, kama korosho wa kila hela TAKUKURU anakusanya hela, ni kwa nini mashirika ya umma na madai mbalimbali ya TRA TAKUKURU hapo haioni au kuna nini? Kwa mimi nilikuwa nafikiri kwamba ni vizuri sasa tukaamua haya mambo, maana ukiangalia bajeti 2016 17, 17 18, 18 19, 19 20, mambo ni yale yale ya TRA. Ukusanyaji mbovu, ukwepaji wa kodi na vitu vingine, madai na mashauri, bilioni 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 bilioni. Sasa mimi najiuliza, kama tuna hoja, tuna tabu ya kupata hela kwenye maeneo mbalimbali, tuna majengo ya mashule bado maboma yako wazi, tuna zahanati ziko wazi. Sasa hizi hela zinakaa miaka nenda rudi, kila bajeti tunaziona humu ndani. Hao bodi, hiyo bodi inayosimamia haya mashauri inaundwa na nani? Inaundwa na waziri au tumwombe Mheshimiwa Rais aingilie tena kwenye tatizo hilo hapo? Kwa nafikiri kwamba sasa ni shauri wizara kama inayohusika na Mheshimiwa Rais kama anaonekana wizara hii imeshindwa kutekeleza wajibu wa madai haya, ili tujue. Maana juzi hapa alisema kwamba wale watu wanaodaiwa wamepewa ruhusa nani, wamepewa muda wa kwenda kujitoa kwenye haya madeni yao, kulipa au kupunguziwa, lakini bado bilioni 84 ziko hapa. Ukija TRA kuna milioni 303 bado zinadaiwa kwenye madai. Sasa ukiangalia TRA ukusanyaji, TRA madai, TRA mashauri. Kwa hiyo nafikiri kwamba ni vizuri sasa tufike mwisho wa mambo ya TRA tujue kwamba kitu gani kinaweza kufanyika. Mheshimiwa Spika, kuna swala la NIDA. Sasa huwa najiuliza kwa nini mashirika ya umma yanakuwa na shida sana kuliko mashirika ya private? Kwa sababu watu wetu wengi tunawapeleka kutumikia mashirika mbalimbali kwa kufuata kisomo chao bila kuangalia maadili yao. Kwa nini mashirika ya private sector yanakuwa results oriented, lakini huku kwetu hakuna kinachofanyika? Waende TCL matatizo, waende bandari matatizo, waende TANESCO matatizo. Kwa nini? Kwa nini tutafute sasa tufanye utaratibu wa kufundisha watu maadili ili wajue kwamba kutumikia taifa ni pamoja na kujitoa mhanga? Tunakaaje na watu kila mashirika mabovu, shirika bovu? Hivi inawezekanaje leo watu wangu wa Bunda wanateseka sana na mambo ya NIDA, hawana vitambulisho, hawana nini? Hapa kuna bilioni 42 zimetumika ovyo, zimenunua vifaa vya ovyo. Bilioni 42, Mheshimiwa Spika, Ukizipiga kwenye hesabu ya kawaida, hivi ni vituo vya afya 84 keshi na zahanati 210. Lakini zimetumika vibaya. Watu wanateseka na vitambulisho, watu hawana vitambulisho, hela zimeliwa, wamenunua vitu vibovu na watu utakuta bado wanaendelea kuwepo. Kwa mimi ni shauri waziri yeyote anayehusika na wizara, kama hatua hiyo, kama kila siku tutakuwa tunaletea mambo yale yale, kwa mfano bunge lijalo tena utakuta hoja hiyo hiyo, bunge linaendelea na hoja hiyo hiyo, linaongeza hiyo hoja. Mheshimiwa Spika, nadhani ifike wakati sasa tutengeneze utaratibu maalum hapa bungeni kwamba sasa kama ni mambo tu, kama sisi tumeshindwa kuamua huko, tuamue wenyewe hapa. Kama tunaweza kuamua, tunaweza kutenda mambo mazuri kwenye jambo kama hili. Mheshimiwa Spika, kuna mambo ya mashirika ya PSSF na NSSF. Haya mashirika mimi sisemi kwamba hela haipo, mimi najua yana hela, lakini ninachokiona sioni mfumo maalum ambao unamfanya mtu ametumikia taifa hili miaka 30 anapostaafu anapewa pesa yako kwa wakati. Watu wanateseka sana kwenye mashirika haya. Kwa nini tusitengeneze mfumo maalum wa mashirika haya? Siku ukipewa barua yako ya kustaafu unapewa na cheki yako. Shida iko wapi? Kwa sababu hela ametoa miaka yote na hela ni ya kwake, sio ya kuomba, sio hiari. Lakini leo watu wanateseka, wanateseka, wanateseka. Mimi nafikiri sasa waziri anayehusika na mambo haya ya mifuko aangalie mfuko maalum, utaratibu maalum wa kuwapa watu fedha yao wakati wanastaafu. Mheshimiwa Spika, kuna swala la Pride. Sasa mtu anasema fedha ya Pride ilikuwepo, ikaenda, ikarudi, ikaenda, ikarudi. Fedha ya umma, Pride bado ipo, benki bado zipo. Eti hiyo nayo imekuwa hoja. Swala la kutamka tu hela kesho irudi kwenye benki yake, anayekataa ni nani kwenye serikali ya John Pombe Magufuli? Kwa nini hatuna sauti ya kusema fedha za umma zirudi? Mbona za watendaji wa kata mnakamata, za ndani mnakamata, hizi za watu wakubwa hao ni wakina nani ambao fedha za umma zinaliwa mabilioni hawarudishi? Ni wakina nani hawa ambao leo wanaweza kushinda serikali ya John Pombe Magufuli? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mambo mengine haya tuamue kwenye bunge hili. Tuwe tunaamua kwamba hili bwana hatulitaki tena, tunataka liishe. Likiisha, waziri ambaye hakushughulika na jambo hilo tumshughulikie. Naunga mkono hoja na ya kamati, na kamati imefanya kazi nzuri. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Mwita Boniface Getere.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.